Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, na ikiwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukiangalia habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi kwa siku ya leo ni pamoja na habari inayosema undani kutimuliwa Simba na Madabida. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema CAG aliyeukata, pia shehena nyingine viroba ya naswa. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo habari kubwa ambayo tutaangalia inasema wapinzani wachambua kauli za Magufuli. Lakini pia tutaangalia habari inasema CCM yasema utaratibu utazingatiwa kumwajibisha RC Makonda. Lakini pia tutaangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo inayosema Makonda agiza bomoa bomoa da. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele habari inasema undani kutimuliwa Simba na Madabida, Kinana anika kile walichomfanyia Magufuli. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kueleza kiundani kile kilichowaponza baadhi ya makada wake waliotimuliwa mwishoni mwa wiki, wakiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Sophia Simba na mwenyekiti wake katika mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida. Akizungumza kwenye kikao cha UWT mjini Dodoma jana, katibu mkuu wa CCM Abdurrahmani Kinana, ambaye alimtuma mwakilishi, alisema wale waliotimuliwa baada ya kuvuliwa wanachama Jumamosi ya Machi 11 walikutwa na makosa kadhaa yanayohusiana na maadili, ikiwemo kuendelea kubaki kwenye makundi ya watu waliokuwa wakiwaunga mkono wakati wa mchakato wa kumpata mgombea urais ndani ya chama chao hata baada ya kuteuliwa kwa Rais John Magufuli kupeperusha bendera yao. Kinana, ambaye katika mkutano huo wa UWT alikuwa akiwakilishwa na katibu wa zamani wa NEC idara ya organization ya CCM Dr. Mohamed Seif Khatib, alisema kitendo hicho cha kutomuunga mkono Magufuli ni baadhi ya makosa yaliyowaponza wahusika hadi wakavuliwa wanachama, na kwamba hiyo ni ajali ya kisiasa kwa wahusika. Wakati wa kuelekea chaguzi mbalimbali, kila mwana CCM hutakiwa kuachana na kambi ya watu waliokuwa wakiwaunga mkono na kushirikiana kuhakikisha kuwa wagombea waliopitishwa kwenye vikao vyao halali ndio wanaoungwa mkono ili mwishowe wafanye vizuri dhidi ya wapinzani. Hata hivyo, kwa mujibu wa Kinana kupitia Dr. Khatibu, makada waliotimuliwa hawakuonekana kuwa tayari kumuunga mkono Magufuli aliyekuwa ameshateuliwa na CCM, bali kung'ang'ania kambi za watu wao, jambo ambalo ni kinyume cha kanuni na taratibu za CCM, na hivyo wakaadhibiwa na kamati ya maadili na usalama ya chama hicho. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine kubwa kabisa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti la Nipashe inasema CAG aliyeukata afichua ukosefu wa fedha unavyokwamisha ufanisi wa kazi zao. Lakini imeelezwa kwamba mosi, mkwamo kukwama udhibiti ukaguzi wa fedha za umma, lakini mbili, mafunzo kwa watumishi ya kwama, kuna ujenzi miradi ya ujenzi ofisi zao mikoani ya Otambawa. Nne, kuna kimataifa ambapo wakwama ushiriki katika kaguzi taasisi kimataifa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu inasema Ofisi ya Taifa Ukaguzi NAOT imesema hadi sasa haijapewa fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali, hali inayosababisha mipango mingi kukwama. Akizungumza katika mkutano wa baraza la wafanyakazi wa ofisi hiyo mjini Dodoma, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Juma Asadi alisema ofisi yake huhitaji shilingi bilioni 10 kwa ajili ya uendeshaji, lakini hadi sasa haijapata licha ya kupeleka maombi serikalini. Akifafanua matumizi ya fedha hizo katika ofisi hiyo inayoshughulika na masuala ya ukaguzi wa fedha za serikali, CAG alisema uhitaji wa shilingi bilioni 8 kwa matumizi ya kawaida kila mwaka, ikiwemo kupeleka kwenye mafunzo ya ukaguzi ya kimataifa wakaguzi wa hapa nchini. Kutokana na hali hiyo, CAG aliomba Wizara ya Fedha na Mipango kuisaidia ili kuendelea na mikakati ya Ya mwaka 2016 2017. Na Profesa Assad alisema kutopatikana kwa fedha hizo pia kumesababisha ofisi yake kushindwa kuendelea na ujenzi wa ofisi zake katika mikoa mbalimbali ukiwemo Rukwa, jambo ambalo linawapa shida. Alibainisha pia ofisi yake imeshindwa hata kupeleka wakaguzi katika mafunzo ya ukaguzi wa kimataifa kutokana na kukabiliwa na ukata huo. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema shehena nyingine viroba ya naswa. Na habari hii kwa undani zaidi inasema jeshi la polisi mkoani Lindi limekamata mamia ya katoni za viroba kufuatia msako unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi. Kamanda polisi mkoani Lindi Renata Mzinga alisema msako huo ulioendeshwa juzi katika wilaya 3 kati ya 5 za mkoa wa Lindi na kufanikisha kukamatwa kwa katoni 956 za viroba pamoja na lita 62 za pombe aina ya gongo. Kamanda Mzinga alisema watu 6 wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kujihusisha na biashara hiyo na wanaendelea kuhojiwa na polisi, huku watatu kati yao wakiwa na wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kwa kufuata sheria. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema polisi waanza kuondoa kwa virungu waishio bondeni Dani. Habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inasema simulia alivyookoa maisha kwa saa 8, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema wafugaji wasioweka alama mifugo kulizwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema wapinzani wachambua kauli za Magufuli, wasema wana imani na Majaliwa, wataka tofauti za vyama zisiwatenganishe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi nasema wabunge wa vyama vya upinzani wamesema baadhi ya mambo ambayo Rais John Magufuli ameelekeza wabunge wa CCM kutoyafanya yameruhusiwa na kanuni za bunge, ikiwa ni pamoja na kupiga kura kutokuwa na imani na waziri mkuu na wabunge kuachiana muda wa kuchangia bungeni. Akizungumza katika kikao cha wabunge wa CCM kilichofanyika Ikulu ya Chamwino juzi, Rais Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM alifichua kuwepo kwa njama za wabunge wa chama hicho kumuondoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akibainisha kuwa iwapo atashikilia msimamo huo atalivunja bunge. Magufuli hakueleza njama hizo zinazoandaliwa dhidi ya Majaliwa kwa sababu gani, lakini alisisitiza kuwa iwapo atampigia kura kutokuwa na imani naye atamrejesha, na akirudia tena atalivunja bunge ili warudi kusaka tena ubunge. Hii ni mara ya pili kwa Rais Magufuli kuzungumzia kura kutokuwa na imani kwa Waziri Mkuu Majaliwa. Mara ya kwanza ilikuwa Februari 12 wakati akizindua mamlaka kudhibiti dawa za kulevya aliposema. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine inasema CCM yasema utaratibu utafuatwa kumwajibisha Makonda. Na habari hii kwa undani zaidi inasema katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema taratibu zitafuatwa kuwajibisha viongozi wake na wa serikali wanaokabiliwa kwa tuhuma na madai mbalimbali. Polepole alisema hayo jana katika makala ya Kinagaubaga, kipindi kinachorushwa na idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle DW, baada ya kuulizwa swali kuhusu chama hicho kulea utovu wa nidhamu wa makada wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mkuu wa wilaya ya Arumeru Alexander Mnyeti wanaotuhumiwa kudhalilisha bunge na chombo hicho kwa kauli moja kutaka wajieleze. Makonda na Mnyeti wanadaiwa kulidhalilisha bunge baada ya kutoa kauli za kuwakejeli wabunge kuwa wanalala bungeni na wengine ni wachekeshaji bungeni, hali iliyosababisha bunge kuunda kamati ya kuwachunguza na kuwataka kwenda mbele ya chombo hicho kujieleza. Akijibu swali hilo, Polepole alinukuliwa akisema, ninyi hamkujua kama tutawachukulia hatua kwa namna tumewachukulia watu juzi. Serikali ina utaratibu wake, bunge lina utaratibu wake na chama kina utaratibu wake. Tunao utaratibu tunaofuata, wananchi wawe na subira. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema mwenyekiti aliyetimuliwa CCM Iringa akubali yaishe, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema Makala achukua hatua matukio mabaya Mbeya, lakini pia wazichapa wakigombea pesa ya soda Rais JPM, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema serikali yaungana na TLS kesi ya uchaguzi. Habari nyingine zinasema kikao cha ukoo cha ua watu wawili, lakini polisi kuwatoa kwa nguvu wanaoishi mabondeni. Pia kuna habari inasema rais ampigia simu Diamond. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Makonda agiza bomoa bomoa da, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza kubomolewa kwa nyumba 36 ambazo zipo kwenye maeneo hatarishi ya mabondeni ikiwemo bonde la mto Msimbazi wilayani Ilala kuanzia leo. Pia amewataka wananchi wa maeneo hayo ambao tayari wamepewa viwanja katika eneo la Mabwepande kwenda katika maeneo yao. Makonda alitoa agizo hilo jana wakati alipotembelea nyumba hizo katika eneo la mto Msimbazi, Buguruni kwa Mnyamani na Tabata, akiwa na vikosi vya ulinzi na usalama, ambako ameshuhudia maafa makubwa yakiwemo ya baadhi ya watu kupoteza mali pamoja na nyumba zao kujaa maji. Alisema anataka shughuli hiyo ya ubomoaji ianze leo kwa kuwa tayari watu wao wameshalipwa na walipaswa kuondoka katika nyumba hizo. Aidha, aliwataka wananchi ambao hawajafidiwa wafike katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Ilala ili kukamilisha utaratibu wa fidia zao. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema mgao milioni 50 kila kijiji kwanza mwezi ujao, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Zanzibar yaanza kutafuta mafuta. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Magufuli kufa na Makonda bungeni, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia katika ukurasa 18 kuna habari inasema viroba sasa vyaitwa samaki mchanga, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Polisi kukamata familia zinazoishi mabondeni, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema ukata wa mleza CAG, Lema asema JPM analigawa taifa. Pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga Sport Club dozi nzito ndani. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Makonda agiza nyumba 36 zibomolewe Dar es Salaam, ni zile zilizoko mabondeni Vingunguti. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema utafutaji mafuta gesi waanza rasmi Zanzibar, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini polisi waua majambazi wawili ndani, habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa huo wa 4 kuna habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma inasema RC Mongella agiza ofisa uvuvi Misungwi akamatwe. Na pia kuna habari nyingine inasema JPM awataka wasimamizi wa uchaguzi CCM watende haki. Na zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion peke yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema usajili wa Msuva Ngoma, Hans Poppe aweka hadharani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti Hili la Champion. Pia kuna habari inasema Yanga asema TFF imezuia ubingwa wa Simba, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia babu ampa kichu ya mbuzi Dodoma, ni habari nyingine hiyo. Mavugo atupa kombora Yanga Sport Club. Lakini pia kuna habari inasema Mgana Zanaco ataka saini ya Yanga. Habari nyingine inasema Bosi asema Zulu katua kwa Zanaco, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Pia kuna habari ya kimataifa inasema Arsenal yapewa Man City, Chelsea dhidi ya Tottenham, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Arsenal wapewa Man City, Chelsea na Spurs, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Lakini pia kuna habari inasema Mourinho asema mimi ni namba 1 Chelsea. Pia kuna habari inasema Falcao asema nitacheza mechi ya Man City leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Champion. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini kama kawaida, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa habari zetu nyingi zaidi. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Jina langu naitwa Alice Tupa.